Ally Kamwe aombe msamaha kwa Sunderland ni maneno ya Mkalaboko, ambapo kwa mjibu wa Mkalaboko anasema kwamba tusijifiche kwenye kichaka cha utani wa jadi, kuathiri biashara za watu wengine na lugha mbaya. Tukosoane kwenye mpira, tukosoane kwenye utendaji wa kimpira, uzungumzwe mpira, mtaniane mpira, msianze kwa kutaniana kwenye brand ambazo zinafanya timu ziishi. Kwa mfano Sunderland, Simba ana mikataba mingi ambayo inafanya Simba iweze kupata endorsement tofauti tofauti, hivyo kuweza kutaniana na kuweza kuharibu brand za watu, basi hiyo sio nzuri. Hivyo Ally Kamwe aweze kuomba msamaha kwa Sunderland kwa kile ambacho ameweza kukizungumza. Hii ilikuja baada ya Ally Kamwe kuweza kuzungumzia jezi za Simba Sport Club ambazo ziliweza kutoka kwa ajili ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kudai kwamba jezi hiyo sio nzuri na imedoda, na hivyo Sunderland ameweza kutafuta watu waweze kufanyia promotion, na ndipo ambapo Sunderland mwenyewe akaweza kumpa notice za kuweza kumlipa fidia zaidi ya bilioni 3 ili aweze, kwa kuwa anadai kwamba ameweza kuichafua brand yake, na ndipo ambapo Mkalaboko akaweza kudai kwamba wasijifiche kwenye utani wa jadi ili kuweza kuharibu biashara za watu, na kudai kwamba kama watu wanataka kuzungumza basi wazungumzie mpira, na kama wanataka wataniane wataniane kuhusiana na mpira, ila wasitaniane kwenye masuala ya brand ambazo zinafanya timu nyingine ziweze kuishi. Yani kwa mfano alichokifanya Ally Kamwe.